Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nina vita kila upande wa kona unaijua wewe. Sababu mara baada ya mimi kushtakiwa wameshindwa, wameona wamefeli, ninafuatwa sana na nguvu za giza. Mimi nawaambieni kitu kimoja. Yule ndugu yenu ni mshirikina, na sio mshirikina, ni mchawi, ni mwanga. Na ndio maana hata mimi wazee wamesema haiwezekani. Mimi nilikuwa mbishi. Nikasema hizi mila na jadi mimi sizielewi. Wakasema hapana, unakoelekea utapotezwa. Sasa sisi tupo hapa kwa ajili ya kukulinda. Na kinachoniponza mimi ni kusema ukweli. Ni kusema ukweli tu ndio unaoniponza. Yale malenji sio ya kwake. Yaani hicho ndio kitu ambacho kimeniponza. Yale malenji sio ya kwake. Ni tajiri mmoja anaitwa Asumani. Nyinyi mnamjua, yuko Kinondoni hapa. Alipewa zile renji kwa ajili ya kuuzia sura, kwa ajili ya project yake na yule ajuza wake. Baada ya kupewa zile renji, yeye akasafiria, akaenda kule kujaza wese. Baada ya pale sasa tajiri akacharuka. Akaona sasa mbona mimi nimempa gari lisiende mbali, yeye anachukua gari yangu anapeleka mpaka kijijini. Tatizo lilianzia hapo. Na mimi yule ni tajiri ambaye nina connection naye. Nikalimwaga kama kawaida yangu. Maana mimi watu wangu wameshaniambia usiwe msiri. Nikalimwaga. La baada ya kulimwaga ndo vita ikaanza. Kwamba kwa nini amemwaga siri ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anaijua. Watu wakapitia pitia, wao anamchafua, anatuchafua, anachafua brand yangu, anachafua familia yake, lakini sosi kubwa ilikuja kwenye marenji. Kwa hiyo mniuye radhi kwa hali mnayoiona hii, ni kwa sababu ya mimi mwenyewe kujilinda. Napenda mjue kitu kimoja. Binafsi to me, sijaona mwanamuziki mkubwa kama Rayvanny. Vanny Boy Mnyakyusa. Sijaona mwanamuziki mkubwa aliyechukua ukubwa ambaye anaibeba ramani ya Tanzania na sanaa ya Tanzania vizuri kama Vanny Boy. Wewe kama una msanii wako unamjua, niletee hapa. Achana na Diamond. Diamond tunampa heshima yake. Ndio mtu ambaye amemkuza Rayvanny, amemlea vizuri. Achana naye. Niletee wengine. Mtu ambaye ana tuzo kubwa Afrika Mashariki peke yake ni Rayvanny peke yake. Show kubwa ya MTV, hakuna mwanamuziki yote kutoka bara la Afrika ambaye ameshakanyaga pale. Wakina Maluma wanatoka huko, wanakuja wanamfuata Rayvanny. Jason Derulo anakuja anamfuata Rayvanny. Nora Fatehi mwanamuziki mkubwa sana, state zile za Uarabuni, mwanamuziki mkubwa sana. Anafanya show na Rayvanny. Anaomba collab na Rayvanny. Mtu kama Maluma anapiga magoti mpaka anapiga magoti kwa Rayvanny. Maluma. Muulizeni Diamond Platnumz atawaambia. Siku mkifanikiwa kukutana na Diamond Platnumz, muulizeni, mwambie Maluma wakati anakuja kuomba kolabo alikujaje hapo Wasafi? Alipiga magoti, naombeni kolabo na Rayvanny. Kolabo ya Tetema Remix. Akiamini ile Tetema Remix itamfikisha mbali Maluma. Na kweli Tetema Remix imemfikisha mbali Maluma kwa kupitia Rayvanny. Kwa kwangu mimi kwa kweli tangu dunia imeumbwa sijawahi kuona mwanamuziki mkubwa mwenye kufanya mambo makubwa alafu yuko kimya kama Rayvanny. Hayupo na mafanikio makubwa. Utaniambia nani? Mtu ameshaingia kwenye chati za Billboard. Chati za Billboard. Niambie wewe chati gani duniani kubwa? Chati za Billboard. Yaani ukiangalia zile chati za Billboard unamuona Cardi B pale, unamuona Lil Wayne, unamuona Chris Brown, unamuona Migos, alafu ukitoka kwa Migos yupo pale Mnyakyusa Vanny Boy. Alafu hana tambo, ka relax, katulia. Angalia kijana amevotoka WCB. Ameaga, si mmeona yenyewe ameaga? Mmeona alivyoaga? Mmeona alivyoondoka? Shwari.
Ndivyo mtoto unavyopaswa kuondoka nyumbani kwenu. Sio unaondoka nyumbani kwenu umeiba kama yule mla sigara poli. Mayonnaise. Mayonnaise. Katoka kwao na kashfa nyingi. Unamtukana baba yako aliyekuzaa, aliyekulea kwenye mziki, unampa kashfa. Unataka laana gani? Na ndio maana unaona kwake inakuwa ni ngumu sana kukua kimziki. Inakuwa ni ngumu mno na hawezi kukua, hawezi kuendelea. Mziki wake umeporomoka sasa hivi, amebaki anategemea mwanamke. Sasa basi at least unategemea mwanamke kabichi kabichi hivi. Unategemea ajuza bibi kizee. Sasa yule bibi kizee anayemtegemea hata kumzalia hawezi. Kwani ni uongo? Sayansi si ndio inasema hivyo? Mwanamke akishafikisha miaka 45 mayai yanapotea. Hata ile hamu ya kukutana na mume wake inakatika. Si ndio sayansi? Hatutukani. We are talking about science. Mwanamke akishafikisha miaka 45 uwezo wa kuzaa hana. Hilo liko wazi. Sasa niambieni, yule mwanamke wake ana miaka mingapi? Utaniambia 30, wao kina Wema watakuwa na mingapi? She's about 45. Mayai hayana nguvu tena, atazaa. Labda akae kama pambo. Pambo la ndani kwake, hiyo inawezekana. So nitaka kuambia hayo, lakini angalieni mwanamuziki mdogo tu mchanga kama Mac Voice. Ana miezi 9 tu. Miezi 9 tu kwenye industry. Lakini angalia mambo anayofanya makubwa. Streaming milioni 30, milioni 30 streaming. Boomplay milioni 30. Unataka nini? Rayvanny kapiga milioni 100, mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha streaming milioni 100. Streaming milioni, jamani, milioni 100 Afrika Mashariki, Rayvanny ndio msanii wa kwanza. Sasa mnataka ukubwa gani? Ukubwa wa kuongelewa kwenye Instagram? Ukubwa wa mwanamuziki ni upi? Sikufanya mambo makubwa? Au ukubwa ni kuongelewa kwenye Instagram na kutembea na maajuza? Ndio ukubwa huo? Maana kuna watu ni wakubwa kwa kutembea na maajuza. Anatoka kwa mzungu anafeli, anatoka hapo anaenda kwa mwingine ambaye sio mzungu, Muitaliano, feki feki, vinashindikana, anarudi kwa ajuza. Tunataka watu wafanye mziki. Hatutaki porojo. Kuwa mbunifu kwenye mziki wako, tegemea mziki wako ukupeleke. Umemwona Rayvanny ana fujo? Umemwona ni mtu ambaye anatafuta kiki, anatafuta skendo? Kijana amerelax. Anategemea mziki wake ndio umpeleke. Sio kelele zimpeleke kama mwanamuziki wenu huyo mla sigara poli. Zinakupeleka wapi? Kuna mwanamuziki wake juzi akatoa albamu, sio imeishia Tandale ile. Sijui hata kama inajulikana kama akatoa albamu. Labda nyie mniambie, imeishia Tandale Ubungo hapo. Na viwazi wake wa kuchitichiti. Hivyo vitu watu wameshaacha zamani sana. Watu sasa hivi wanafanya mziki, wameachana na hivi vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo lengo la kuwaiteni ni hilo, lakini nitaka niwaambie tu kitu kimoja. Nilikuwa naongea na Rayvanny juzi. Nikamwambia Rayvanny, una project gani? Wazee, nikiwaambia project za Rayvanny zilizoko mezani, hii Tanzania itapinduka. Project za Rayvanny zilizoko mezani, hii Tanzania itapinduka. Mac Voice ana collab na Justin Bieber. Mac Voice tu bwana mdogo tu yule. Ana collab na Justin Bieber. Tunasubiri apone. Maka anaumwa, yuko hospitali. Lakini kila kitu kiko negotiation. Kila kitu tayari, makubaliano na kila kitu kiko tayari. Tunasubiri Justin Bieber apone. Mtu kama Migos. Migos anaomba collab kwa Rayvanny. Mtaona Migos featuring Rayvanny. Migos.
featuring Rayvanny. Legend kama Kanye West, Puff Daddy wanaomba kolabo kwa Rayvanny. Zinakuja. Mimi kama nitakuwa muongo, subirini hapo hapo mlipo. Nimewatajia kolabo tatu ya Mac Voice ambayo Justin Bieber ameiomba. Sio Mac Voice ameomba, Justin Bieber kaomba kolabo kwa Mac Voice. Migos ameomba kolabo kwa Rayvanny. Kanye West na P Diddy wameomba kolabo, na zote kila kitu kimeshakuwa solved, wameshalipa kinachotakiwa kulipwa kwa Rayvanny. Ni matilioni ya pesa. Ni matilioni ya pesa. Rayvanny ni msanii tajiri. Hivi nyinyi mnamchukuliaje? Ni mtu tu ambaye hapendi kelele. Mtu ameingiza bilioni karibu 25. Ile project tu na Maluma ameingiza bilioni 25, bilioni 25. Show ya Nora Fatehi aliyofanya hapo Dubai ameingiza bilioni 3. Bilioni 3 show ya Nora Fatehi. Amelipwa bilioni 3. Show ile ya MTV amelipwa bilioni 7. Haya jumlisheni nyinyi. Jumlisha bilioni 25, bilioni 7, jumlisha bilioni 3. Bilioni 30 ngapi? Ndani ya wiki hizi.
Tatu.
Yaani ndani ya wiki tatu Rayvanny amepiga bilioni 35 ndani ya wiki tatu.
Vanny Boy.
Vivan Boy bilioni 35 ndani ya wiki tatu.
Kwa ndo msanii namba moja Tanzania tajiri.
Wewe niletee.
Hakuna mwingine.
Niletee ambaye anapiga show ndani ya wiki tatu. Hizo ni show. Ambaye anapiga show anaingiza bilioni 35 ndani ya wiki tatu. Niletee hapa. Sio Tanzania, Afrika. Si tuna takwimu Burna Boy anafanya show kwa bei gani? Takwimu si mnazo. Wewe mwenzani mvuta bangi yeye show zake ni milioni 15, milioni 30, milioni 25. Si inaeleweka?
Kwa utajiri wa Rayvanny kakake afikii labda pengine hata nusu pia.
Nani?
Utajiri wa Rayvanny una anamzidi kaka yake pia.
Kwani kuna dhambi mtu kumzidi kakako?
Hakuna dhambi.
Wewe unaweza ukazaliwa na baba yako akakulisha akakusomesha na kesho ukatoka hapo ukana maisha yako ukaendelea na ukamzidi kiuchumi. Ni dhambi hiyo?
Sio dhambi.
Sio dhambi. Rayvanny ndio mwanamuziki tajiri
Tanzania na Afrika basi.
na ndio mwanamuziki ambaye anapiga show zenye pesa ndefu. Wiki tatu bilioni 35, wiki tatu. Unafanya masiala. Mimi nimezungukwa na watu. Huwezi kunikamata kinyemela nyemela ukanikanyia segelea mimi. Eti zamana bilioni 1. Mr. Pimbi unamwekea zamana bilioni 1. Si bora hata ungesema hata bilioni 20. Bilioni 1. Kaja mtu kama Kinasa Msukuma tu kanambia, kakasema, kamwambia wewe mkuu wa kituo, hebu niambieni account number yenu. Nipeni account number yenu. Mtu kama Kinasa Msukuma kaja, mkuu wa kituo niambie account number yenu. Hii hapa. Pale pale tu cha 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 cha. Hey, president nikaambiwa kule bana mambo safi unatoka. Nimetoka nasubiri kesi. Mimi simezungukwa na matajiri. Yuko Kinasa Msukuma hapa, hapa yuko Matiabu. Tajiri kutoka Marekani. Huyu anatoka Marekani. Mimi na hawa wawili tu wamenizunguka, hunigusi unishiki. Achana huo ulinzi kutoka Cuba unaonizunguka mimi. Hata nikitema mate anakaguliwa. Unaguna. Mnaguna sasa. Nikitema mate anakaguliwa. Sasa unafanya masiala. Kwa hiyo ndugu zanguni, lengo la kuwaita ilikuwa ni hilo. Nilitaka niwaambie habari hizo kwamba ndugu yenu nakabiliwa na kesi babu kubwa, lakini kwangu ni ndogo kwa sababu ya ukubwa niliokuwa nao, ni kesi ndogo sana. Kuna mwendawazimu mmoja nimemuona anajiongelesha mitandaoni, ni kichaa fulani hivi, miguu yake imeliwa na funza, mimi siwezi kupoteza muda sana. Anaongea kwamba wewe Rayvanny huko ulipokuwepo ulikuwa na dhambi kubwa sana, utubu. Sweet. Wewe nani unamwongelea Rayvanny? Alikuwa na dhambi kubwa sana. Ulisaidiana naye wakati anazifanya dhambi hizo. Wewe sasa unajuaje ushetani wa mtu kama wewe sio shetani pia? Yaani wewe ujue mimi Mr. Pimbi na wanga wakati wewe huwangi. Umejuaje?
Kwa nataka nimwambie huyo domolopolopo lake, kama alizoea kuwatukana hao, atukane hao, aishie kwa Rayvanny, asimguse. Asimguse kabisa. Nitamfanya kitu kibaya. Mimi sio mtu wa kutaniwa, wa kuletewa masiala. Nitamfanya kitu kibaya. Na siwezi kupoteza muda na mtu ambaye miguu yake imeliwa na funza. Siku zote mtu akiliwa na funza hata akili zinapotea. Nyewe hamjui kama funza wanavyokula ile miguu wanatafuna mpaka akili. Hamjui hilo? Yule mwenzenu yule migurubaja yule. Sitaki barabara nataka majani, miguu inaenda hivi. Inakwambia sitaki barabara nataka majani. Migurubaja. Si mnamjua? Ana uoa wakubwa. Eh? Mnataka nimtaje? Kwani humjui? Migurubaja wewe humjui Migurubaja ni nani? Unasema? Sijui. Lakini wewe jua Migurubaja. Naogopa nani? Na kuna mwingine anapua hivi, yule anapenga kamasi kweli? Yule baba nani? Baba nani? Anapenga kamasi kweli yule? Kuna watu hawana shida kwenye akili hivi, mimi najiulizaga akiwaga mafua yule inakuwaje? Hapengi yule, anafanya tu hivyo vimeteremka. Pua kubwa kama nini? Nawaambia wakae mbali na Rayvanny. Nawaambia wote, mimi sio chawa jamani. Maana kuna story nimeanza kuzisikia. Mr Pimbi ni chawa, ni chawa Rayvanny, ni chawa Next Level Music. Mimi sio chawa. Na siwezi kuwa chawa. Mimi ni dream chaser wa dream zangu. Nina ndoto zangu. Ila Mungu jamani kanishusha. Mimi nimeshushwa na Mungu kwa kazi moja ya kusema ukweli na kusifia kile kinachostahili kusifiwa. Nimepewa kazi hiyo tu. Sasa nisipoteze muda sana, mna shughuli zingine na mna mambo yangu, mna mambo yenu mengine, lakini nataka niwaambie kuna project ya Matiabo inakuja muda sio mrefu, nitawaalika. Matiabo kutoka Marekani, huyu ni tajiri bilionea, alinipigia simu akaniambia, Pimbi, nina project 1 2 3 4 5. Nikamwambia mimi nataka kwanza, maka ameniambia atasaidia watu akina mama wasiojiweza, wajane, vijana wasiokuwa na ajira, atawapa ajira. Kama kuna watu wanataka kwenda Marekani kusoma, kutafuta kazi, yeye atasaidia watu wasiojiweza. Mimi nimemwambia mimi ni mtu smart. Nimemwambia bwana Matiabo from USA, nimemwambia mimi ni mtu smart. Nataka kabla hujaifanya hiyo project yako kwanza nione umesaidia watu. Sio niende nikapige kelele. Mimi sipigii kelele mtu au kumsifia mtu ambaye hajafanya jambo. Nenda kwanza kasaidie jamii ya Watanzania wanaohitaji msaada. Wako wengi. Ameniambia analifanyia kazi. Nimemwambia nikishaona sasa ushuhuda, sio wewe uniambie. Mimi Pimbi nasubiri nione ushuhuda. Kuna project kubwa sana inakuja kwa niaba ya Tanzania. Na nashukuru rais wetu mheshimiwa mama yetu Samia amefungua milango kwa wawekezaji kutoka nchi mbalimbali waje kuwekeza, lakini hata wazao. Kwa Matiabo ana project yake kubwa, tutaifanya very soon, lakini nasubiri kwanza kuona impact atakayoifanya na nione ushuhuda kutoka kwa watu ambao wamesaidiwa, wale wajane na wale vijana wenzangu wasiokuwa na kazi wamesaidiwa, wamepewa mitaji. Nione, maki ameahidi kutoa mitaji, ameahidi kuwasaidia wakina mama wajane kwenye hivi vikoba vikoba, chama chama vya kina mama, amesema atatoa mitaji kwa ajili ya mikopo, mikopo itatoka. Kwa nimemwambia kabla hatujafanya hiyo project mimi na wewe, nataka nione kwanza ukisaidia watu. Ukishasaidia watu nione sasa ndo Mr. Pimbi nitaingiza miguu yangu. Kwa hiyo kuna hiyo project inakuja very soon, tutaifanyia kazi, lakini nasubiri nione majibu yake, impact. Labda niwakaribishe maswali kabla sijafunga sasa nikaondoka. Na ninavyofunga lazima nikaribishe watu wangu wa usalama. Karibuni. Hamna maswali nifunge. Asanteni.
Jema, naomba mambo yangu. Huyu ni professional mdogo wangu huyu anaitwa Jema. Muda wote akiwapigia simu msishangae, ni mdogo wangu, niko naye karibu. Mbona watu wameanza kuroga mapema? Upepo unapuliza mpaka nani, udi unashindwa kunani. Njoo niwashie mdogo wangu. Njoo niwashie yake vizuri. Yeye ameshazoea ashtuki, nipo naye karibu, ni mdogo wangu. Sio mchawi huyu.
Nani huyo kanita mimi mwanga?
Wachawi si wale wala sigara poli kule.
Hapo tayari.
Uchawi na nini? Alikwambia nani? Sasa yeye ndo anachawa, baba yake ndo anawanga. Kwani hujui kama baba yake ndo anawanga? Yeye ni mshirikina, baba ndo mchawi.
Mr. Pimbi. Mr. Pimbi. Pole place boss.
Jamani, poleni sana kwa kupotezeni muda, lakini pia mimi niseme asanteni sana kwa ujio wenu. Binafsi press yangu inaishia hapa. Panapo majaliwa, kwa chochote kile kitakachotokea tutapeana taarifa, lakini nina hamu kubwa sana ya kuwajulisha kesi yangu itakapoishia. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Nasubiri kwa sababu nimeambiwa mshtaki kasafiri, alishindwa kuja yeye mwenyewe kwenye kesi. Kwa hiyo nasubiri kesi yangu itakapoishia ni wapi, nitawapeni taarifa. Lakini pia kama nilivyowaambia, nina project na Matiabu from USA. Nitawaambia, nasubiri impact yake. Asanteni sana kwa kuja, mmesema hamna maswali na mimi nashukuru. Hiyo inaonyesha ni kiasi gani mlivyoshiba na inaonyesha ni kiasi gani ambavyo mimi nimewashibisha vizuri. Asanteni sana, Mungu awabariki. Inaondoka.